Jina yangu naitwa Shukurani Stanley Ndumula, ni mkuu wa taasisi ya sayansi za afya Mbalizi. Kwanza kabisa naomba niwashukuru Dream FM kwa kuwa tayari kurusha matangazo haya, mashindano haya. Kama taasisi tulishiriki na vijana wangu walikuwa vizuri sana katika swala la michezo, na niliona kwamba mwishoni hatukwenda vizuri sana, lakini nilihisi ni kwa sababu ya ratiba walizonazo wanafunzi za kitaaluma. Ila kwa kweli kwa sasa hivi tumejipanga vizuri sana. Tumetenga muda wa kufanya mazoezi, lakini muda wa kushiriki mashindano na ratiba zingine za kitaaluma zitaenda kama kawaida. Ila kwa mwaka huu 2024 kwa Mbalizi Institute of Health Sciences tunategemea kuchukua ushindi kwa kishindo kikubwa sana na kuwashinda washindani wetu ambao ni Teku. Teku hawawezi wakatushinda. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mbalizi Institute of Health Sciences tutakuwa the best.
Okay, sasa kwa maana unatuma salamu kwamba mwaka huu hamwendi kushiriki, mnaenda kuchukua ubingwa.
Huo ni ukweli usiopingika kwamba haya ninayoyasema ndivyo ilivyo. Mwaka huu tunachukua ushindi. Yaani sio kwamba tunakwenda si uwanjani kushindana, ila tunakuja kuchukua ushindi. Na vijana wangu wako vizuri sana, wamejipanga kisawasawa.
Ni mara chache mkuu kuona football na netball wote wanaingia fainali. Na mara nyingi tunaona football ndio wanafanya vizuri. Umewekeza nguvu sehemu zote mbili, football na netball.
Kwanza mimi mwenyewe napenda netball. Lakini pia napenda sana michezo, kwa maana pande hata football na shangilia sana. Kwa hiyo nimewekeza nguvu kwa football, lakini nimewekeza nguvu kwa netball. Lakini pia pamoja na kuwekeza hizo nguvu, ninawawezesha vijana wangu kuhakikisha kwamba wanafikia malengo. Nitawezesha katika nyanja zote kuhakikisha kwamba wanakuwa motivated na kuweza kuchukua ushindi huo kwa kishindo kikubwa.
Mkuu, mpira ni fitna. Sisi ni watu wa mpira. Najua kama we ni mwanamichezo kama ulivyozungumza, unaona kabisa watu wanacheza nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Hizo nyanja zote umejiandaa sawa sawa kama mkuu wa chuo kuona chuo chako kinafanya vizuri nje ya uwanja, ndani ya uwanja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli niseme ukweli, naweza nikaongea hapa ikawa kama story, lakini tutakutana uwanjani. Tumejiandaa kisawasawa ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja. Tuko vizuri sana Mbalizi Institute of Health Sciences.
Neno moja kwa waandaaji wa mashindano ya Dream Intercollege, lakini pia nini hasa ambacho ungependa kuambia washiriki wa mashindano haya?
Kwanza kabisa mimi nitoe pongezi. Hicho ndo cha kwanza, kwa sababu nitoe pongezi kwa mwenyekiti wa maandalizi ya mashindano haya, lakini na kamati nzima. Lakini niwaambie kwamba tutashiriki kikamilifu mwanzo hadi mwisho wa mashindano haya. Lakini pia kama taasisi imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja na kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa ya mfano Tanzania na nje ya Tanzania.